Mikakati ambayo anatumia mwandishi wa kazi ya fasihi kuwasilisha kazi yake, yaani zile mbinu. Na mbinu hizi zinakuwa ni ngapi? Tumepata mbinu ni ngapi? 7. Kuna mandhari, hadithi, usimulizi, muundo, ploti, wahusika na mtindo. Na tunaanza na mandhari. Kwa hivyo unaambiwa mandhari inatokea katika hali tatu. Kuna mahali, kuna wakati na kuna wapi? Hali. Nataka ujue tu hali. Ukizungumzia wakati wa mandhari, ukizungumzia mahali, mahali kunaweza kuwa ni sehemu fulani. Sehemu kama vile Nairobi, kama kuna pale kuna sehemu kama Nairobi, si ndio? Au kuna sehemu kama kijijini, hospitalini, wapi pengine? Nyumbani au mlimani. Au pia katika mahali unaweza kupata ni katika vyombo vya usafiri. Si unaona pale kuna gari la nani? Kuna gari moshi nilikuwa nazungumzia pale. Kuna wakati mandhari ni kwenye gari la nani? Nani anabebwa kwa gari? Sara. Sara anabebwa na nani? Kwa hiyo mandhari yanaweza kuwa pale kwenye nini? Kwenye gari. Si tumesema vyombo vya usafiri. Kama vile ndege, pikipiki na baiskeli. Au pia kunaweza kuwa maeneo kama shuleni, kwenye ufuo au sehemu yoyote ya burudani, si ndio? Wakati tunaangalia kipindi fulani. Kipindi fulani cha wakati, wakati mtu labda alizaliwa, alipoishi, au unaweza kuzungumzia wakati wa sasa, wakati wa jana au wa kesho, yani wakati uliopita, uliopo, au ni mambo yote ya wakati. Au tuzungumzie nyakati za siku, asubuhi au adhuhuri au siku, si ndio? Nyakati za siku unaweza kuzungumzia, au tena unaweza kuzungumzia wakati wa kikao. Au kuna wakati ambapo mhusika anaweza kuwa anasoma vipindi shuleni, kipindi fulani, si ni wakati fulani? Kama sasa ni wakati wa kipindi cha Kiswahili. Mwisho kuna hali. Hapa nataka uzungumzie hali ndio usikanganyike. Hali au mazingira. Tunasema ni hali au mazingira, lakini angalie hali sana ndio ujue hali. Hali ya wakati huo ilikuwa gani? Ilikuwa wakati wa hali ya kufuata tamaduni, si ndio? Hali ya kitamaduni. Tamaduni za wakati huo zilikuwa zinasema kuwa mwanamke au mtoto wa kike hawezi kuendelea nini? Masomo. Ndio maana Sara akafanya nini? Akakomea masomo darasa lipi? La saba. Kwa hivyo hayo ni mandhari pia. Mandhari pia huonyesha huwa katika shughuli za kawaida, katika sehemu ya hali ya harusi, matanga, michezo, au wakati kuna migongoro, au wakati kuna furaha au nini? Huzuni. Haya.
Fani ni mikakati au mbinu zinazotumiwa na msanii kuwasilisha kazi yake. Msimulizi au mwandishi hutumia vipengele anuwai kuibua maudhui na dhamira. Fani hujumuisha vipengele vifuatavyo: mandhari, hadithi, usimulizi, muundo, ploti, wahusika, mtindo. Mandhari. Dhana ya mandhari. Mandhari ni mahali, wakati au hali ambamo matukio katika kazi ya kifasihi hujikita. Ni muktadha au mazingira ambamo wahusika katika kazi ya kifasihi wanajikuta wakitagusana au kuathiriwa na kadhia mbalimbali. Mandhari yanaweza kuhusisha eneo la kijiografia, tabia nchi au hata hali ya anga. Huhusisha muktadha wa kitamaduni na kijamii unaozunguka shughuli za wahusika. Mandhari huweza pia kujumuisha muktadha wa kihali kama vile furaha au fujo. Hujumuisha pia wakati au kipindi ambamo matukio ya kazi ya kifasihi yanatokea. Mandhari yanaweza kuhusu mahali, wakati na mazingira halisi ya kihistoria au yakawa ya kubuniwa. Kwa hivyo, unapochanganua mandhari katika kazi ya kifasihi, Unazingatia mahali. Haya hujumuisha eneo la kijiografia au mahali mahususi kama vile mlimani, mjini, kijijini, hospitalini, nyumbani, nyumba au sehemu fulani katika nyumba. Kwenye vyombo vya usafiri kama vile ndege, gari moshi, pikipiki na baiskeli. Mifano mingine ni maeneo ya burudani, ufuo, shuleni na kadhalika. Wakati. Mandhari haya huangazia vipengele kama vile maisha ya mhusika, wakati alipozaliwa, alipoishi na pengine alipofia. Kipindi cha wakati, wakati wa sasa, wa jana na wa kesho, uliopo, uliopita na ujao. Wakati wa kikao au shughuli fulani rasmi au isiyo rasmi. Kwa mfano, mhusika akiwa katika shule ya upili, kipindi cha masomo ya chuoni, kipindi cha jandoni. Nyakati za siku kama vile asubuhi, jioni. Hali au mazingira. Mifano ya mandhari ya aina hii ni muktadha au mazingira ya kitamaduni ambayo yanaizunguka na kuidhibiti kazi ya kifasihi. Hujumuisha mila, desturi na imani zinazoathiri wahusika katika kazi fulani. Shughuli za kawaida za kijamii kama vile mazungumzo nyumbani, sherehe au hafla kama vile harusi, matanga na michezo. Mahusiano ya kijamii kama vile yenye utulivu au migogoro. Hali za kawaida kama vile furaha na huzuni. Mandhari katika tamthilia ya Bembea ya